Ila napenda kumshukuru Mungu. Nilipitia katika wakati mgumu sana wakati nipo first year huko. Lakini namshukuru Mungu aliyenifuta machozi hadi leo nina machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nikuachie kitu kimoja. Yusufu alikuwa ni houseboy, lakini Mungu alimuinua akawa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa katika hayo unayoyapitia, bali mtazame Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu na shemeji yangu mmoja ambaye alipangwa auawe na babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile sehemu siku ya kwanza alipopelekwa kwa mganga, akaambiwa apeleke mbuzi nyeusi, lakini wakati wa kubadilisha, kumbe ilibadilishwa likawa jini kwa ajili ya kummaliza. Baada ya kuiangalia ile mbuzi ikapotea. Kwa hiyo namshukuru Mungu, toka siku hiyo ilikuwa mwezi wa 10 aliugua, lakini tulimwomba Mungu amsaidie, maana yeye alikuwa anasema ameshakufa, lakini tukamwomba Mungu akatusaidia mpaka mwezi wa 3 mwaka huu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya Evelyn Muhapa, alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu. Naomba Mungu amsaidie na nashukuru Mungu sana kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na mdogo wangu mmoja, naye mke wake alikuwa anapitia changamoto kubwa sana na itakiwa afanyiwe surgery ambayo inahitaji gharama nyingi, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, namshukuru Mungu kwa sababu nilianza safari ya maisha fulani na binti fulani 2017, na nashukuru Mungu safari hiyo inaweza ikaishia mwaka huu mwezi wa 8, na namshukuru Mungu sana tarehe 18 ya mwezi wa 3 tulifanikiwa kuweka msingi ambao ni engagement. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami najua yapo mambo mengi ambayo Mungu amenitendea ambayo ingebidi nimshukuru kwa hayo, lakini kwa leo naomba niweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya masomo yangu. Nakumbuka mwaka jana nilipitia situation ngumu sana kimasomo mpaka nika screenshot matokeo ya first year na second year ili kwamba kama kuna huu mtihani wa second semester ya second year kwamba kama utakuwa mbaya basi haya first year niyatumie kwa ajili ya huko mitaani. Lakini Mungu akanisaidia nikamuona. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia tena semester iliyopita, kwa kweli hii semester ilikuwa ni ngumu sana kwangu katika usomaji ukilinganisha na miaka hii miwili, second year na first year. Lakini nikamwomba Mungu kwamba Mungu, tazama nipo kwenye mwaka wa mwisho, nipo kileleni sana, kwa hiyo ukinidondosha hapa machungu yangu yatakuwa magumu kuliko yule ambaye amedondoka akiwa form 4. Kwa hiyo Mungu naomba nisaidie. Nashukuru Mungu alisikia sauti yangu na leo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hakina uwezo Baba wa kuelezea. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umenishangiliza pale. Asante kwa kuwa umenishangiliza pale Baba, asante. Olia mangara masaka. Sina e Bwana cha kusema mbele zako zaidi ya asante.